Tutaenda kulifanyia kazi hilo. Updates ya uwanja. Tuli launch fundraising kwa ajili ya watu wachangie tujenge uwanja wetu. Na niliwahi kumsikia siku moja Shafia anapinga, lakini nitakuja kumwelezea kwa nini tunaamua kufanya kitu kama hicho na mifano halisi ipo duniani. Kwa hiyo kwa hivi sasa niseme tu kwamba zoezi bado linaendelea, lakini tunajipanga sasa tuje na project ambayo imekamilika. Wakati tunatangaza huu mchakato, ulikuwa ni mchakato ambao watu wana ile munkara baada ya lile tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa watu wana moto, wacha twende nao. Alafu wakati huo sasa tukiwa ndani huku tuandae ni kitu gani tunakuja kuambia. Kwa hiyo muda si mrefu tayari tumeshaandaa mchoro na kamati ipo kwenye process ya kumaliziwa kuundwa, kwa sababu unajua huu mchakato hauwezi kuendeshwa na management wala board of directors. Lazima kuwe na kamati independent ambayo itakuwa inaendesha huo mchakato.
Inaratibu zoezi zima hilo.
Exactly. Kwa hiyo muda si mrefu tutakuja na mchakato mzima, tutakuja na mchoro mzima, na niwahakikishie tu wana Simba kupitia Sports Extra tunakwenda kufanya kitu cha kitofauti kabisa, hawajawahi kukiona Afrika hii.
Hawajawahi kuiona Afrika hii.
Sio porojo. I'm telling you kitu ambacho nina uhakika nacho. Na sio kwamba tunategemea michango peke yake. Michango ni kama 80% ya project nzima. Asilimia kubwa sababu Simba tunakopesheka. Sio, umeelewa eh? Tuna 20B kwenye treasury bond ambayo tukienda kuichukulia mkopo tunaweza kujenga kiwanja chetu. Kwa hiyo tunakuja kufanya kitu ambacho kila mmoja atabaki mdomo wazi. Kikubwa ni pumzi tu.
Kubwa ni pumzi.
Okay, labda swali moja la kizushi kidogo. Ahmed Ally, wewe unaweza kutofautisha vipi msemaji anayezungumzia timu na mpiga, yani huyu unaweza ukimwangalia unasema huyu mpiga porojo, huyu msemaji anayezungumzia timu. Wewe watu ulipokuwa huku uliweza na umekuja huko, uliwajua wapiga porojo na wanaosemea timu, na umekuja huku umeenda huko unawajua? Au wewe umeenda upande upi baada ya kwenda kule?
Kwanza lazima niseme kitu kimoja, kufanya kazi kwenye hizi timu lazima uwe na karakta zote. Kuna wakati itabidi uzungumze point, kuna wakati inabidi ugonge porojo. Kwa hiyo porojo hazipukiki. Kuna muda mashabiki wanataka tu kusikia unasema porojo gani wafurahi. Yani mashabiki wa hizi timu, yani kuna wakati wanataka kusikia kitu fulani hivi cha hovyo hovyo wafurahi basi. Kwa hiyo porojo hazepukiki. Kwa hiyo lakini cha msingi ni kwamba gonga porojo, fanya kama asilimia 3-4 kwenye 10, alafu asilimia 7 jikite kwenye masuala ya msingi. Mwisho siku unaondoka kwenye lile eneo, kwenye kile kitengo, umeacha legacy. Yani usije kaondoka sehemu kitu pekee watu wanachokumbuka only porojo zako. No, ni kitu gani umekiacha tangible, mtu akisema anasema yes, hiki alikiacha Lwambano.
Okay. Labda hivi nyinyi kama idara ya habari mnapoona kuna jambo lipo kwenye social media, tuseme mimi natumia neno la vijua vya kidijitali, linatamba, aidha linaweza likawa baya kwenu au linaweza likawa zuri kwenu.
Na.
Sasa mimi nataka niende kwenye upande ambalo lile jambo ni baya kwenu. Huwa mnakaa na kutengeneza mipango ya kutafuta namna ya kulizima lile ili lije lingine juu.
Kama lina athiri taasisi, mnaweza mkakaa na kutafuta jingine la kuamka nalo.
Wewe mkweli. Mimi nachokupendea wewe mpaka hivi sasa unajua wewe mkweli.
Wewe mkweli.
Yes.
Wewe mkweli.
Kwa hiyo
Upindishi. Yaani wewe umenyooka.
kama aliathiri taasisi unaachana nalo tu, kwa sababu sio kila taarifa kwenye principles za PR, sio kila taarifa utaitolea ufafanuzi.
Unaachana nalo.
Kwenye zama hizi za zama za mawasiliano, communication information era, huwezi kujibu kila mtu, huwezi kujibu kila kitu. Lakini kuna ile ambayo unaona hii nikiacha itaathiri taasisi, itaathiri mwenendo, kwa zile unazitolea ufafanuzi. Lakini kuna nyingine unaona tu porojo. Mfano juzi hapa baada ya kufungwa fungwa zikaanza tetesi, Matola anaondoka sijui nini na nini na nini. Tukasema hakuna haja ya kujibu, umeona. As long as Matola bado tuko naye, mwache endelee na kazi.
Labda mimi bana, swali langu ni kwamba kwa wachezaji unapotokea unasajiliwa kwa nafasi ambayo kuna mchezaji kuna kitu alikuwa ameshafanya.
Huwa kuna pressure unakuwa nayo. Wewe wakati unakuwa appointed kwamba tunakuchukua uje kwenye club ukatusaidie kutusemea, hii pressure umesha kuipata kwamba aliyekuwepo alikuwa anafanya kitu hiki, na umesha kuhisi ile pressure wewe ikikuandama?
Swali lako zuri Amri Kiemba. Nilimuuliza Barbara wakati nazungumza naye mara ya kwanza, CEO, Mtendaji mkuu.
CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Akati ameniambia tunataka tufanye kazi na wewe, nikamuuliza unadhani naweza? Akanambia unaweza. Kuja kwenye swali lako, sikuwa na feel pressure kubwa kwa sababu aliondoka ameondoka vibaya. Kwa hiyo ameacha mioyo ya watu ikiwa imevunjika. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba mimi nakwenda sehemu ambayo watu hawamkumbuki tena. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo sikuwa na feel any pressure.
Tutakuelewa vizuri.
Kama angekuwa ameondoka smart enough, vizuri vya kutosha, ningekuwa nasema hivi naendaje kuvaa vile viatu? Sijui umeelewa eh? Lakini ukitazama namna ambavyo ameondoka, nikawa naona kuna gap pale ambalo naweza kwenda kufit na maisha yakawa mazuri. Na ndio maana mashabiki wa Simba wamenipokea kwa nguvu sana. Hata kama hawana uhakika na ubora wangu, lakini kutokana na ile heartbreak yao wakaona tumepata mtu.
Na nilikuona kweli Zanzibar kule walivyokuwa unawapungia, wanaonekana mashabiki kweli wanakupokea na nini. Ni jambo jema.
Nashukuru.
Swali kutoka kwa mdau Dokta toka Dodoma, anasema kulingana na kwamba amesema wishes za viongozi wake na mashabiki ni kumwona yeye katika nafasi yake anaisifia Simba katika kiwango ambacho hata ni extra positive kinachozidi hata uhalisia. Je, haoni kama hafanyii kazi matarajio ya timu kimkakati na uhalisia, badala yake anafanyia kazi matakwa ya waajiri ikiwemo kupotezea ukweli? Na kama ndivyo, haoni kama atakuwa mtumwa wa nafasi yake?
Nimesema hapa porojo haziepukiki kwenye kazi ya PR, haziepukiki kwenye kazi ya mpira, lakini ni asilimia ngapi una invest kwenye porojo? Kwa hiyo hiyo kuzungumza mbali na uhalisia ni kasehemu kaporojo ambapo una invest akili kidogo, lakini asilimia kubwa ya ambacho unapaswa kufanya ni ule uhalisia wa kutengeneza mipango kwa ajili ya kuboresha taasisi ama kuboresha kitengo ulichopewa.
Mimi na swali langu. Vipi lakini fresh?
Fresh.
Kwenye ile eneo lilokuja, sio? Kuna watu wengi sana ambao walitangulia, walikuwepo toka enzi na enzi, kina Saidu Rubea wakiwa ni makatibu enezi, wakaja wale kina Kifaru, kina Ndimbo, si ndio?
Yeah, sure. Yeah. Yeah. Kina Ndimbo, marehemu Ashamu Haji.
Nazungumzia generally kwenye hii tasnia ya wa so called wasemaji, si ndio?
General. Okay. Maafisa habari.
Wewe tutakutofautisha vipi na wengine ambao umewakuta kwenye soko?
Tofauti yangu mimi na wengine, unajua maafisa habari wengine walikuwa purposely kwa ajili ya kuzungumzia timu. Yaani unakuta hata afisa habari klabuni haendi, hata akienda hana ofisi, kwa sababu wanachoamini wao yule kazi yake itakuwa ni kupigiwa simu na waandishi, ajibu tu timu inaendelea vizuri na maandalizi imekwisha. Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo mimi ya kazi yangu, lakini kubwa kabisa ni kuja kudevelop media center ya Simba Sports Club. Na ndo kwanza tumeanza kazi mwezi mmoja huu. Baada ya muda tutaitana tena hapa tuangalie kuna progress kiasi gani kwenye media activities ya club ya Simba. Tutapimana hapo sasa, na utaniuliza kwa kipindi ambacho umefanya.